Kabla hii kazi kuachika, tulikutana na story nyingi sana kwenye mitandao. Nadia mapicha kibao za Arrow Bwoy, Arrow Bwoy mapicha kibao ya Nadia, wote walikuwa Zanzibar kipindi hiko wakati wameenda kushoot video huu wimbo mmoja ulijulikana kama Raha. Sasa ikasemekana kwamba na wenyewe wakaweza kudhibitisha kwamba tayari wao ni wapenzi na wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi na wamekuwepo kwa muda mrefu, sema hawakuwa wameiweka public. Sijui unanielewa vizuri. Sasa mimi nataka kuelewa kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, nataka nikupe ubuyu kwamba right now Nadia kwanza ameweza kudelete picha zote za Arrow Bwoy kwenye Instagram ya kwake. Pili, Nadia amemunfollow Arrow Bwoy na Arrow Bwoy pia amemunfollow Nadia kwenye mtandao wa Instagram. Sasa haijaeleweka kama ni kiki nyingine ya kuachia project nyingine ama inakuwa kwaje. Sababu mwisho wa siku ni kwamba wote right now ninapozungumza naye ni kwamba wote wako Marekani. Na kuwepo Marekani ni kwamba wameenda kufanya tour, media tour ya kwamba inafanyika upande huo, lakini kikubwa ambacho watu watakuwa wanajiuliza ni kwamba inakuwaje sasa baada ya hao kuweza kushare mapicha kibao ambayo yaleta picha na taswira kwamba hao wawili watakuwepo kwenye mahusiano ya kimapenzi, mbona muda sio mrefu, yani haijapita kipindi kirefu tayari Nadia ameweza kumunfollow Arrow Bwoy na Arrow Bwoy ameweza kumunfollow Nadia. Upande wake Arrow Bwoy hajaweza kudelete picha by the way, lakini Nadia Mukami ameweza kudelete picha zote za Arrow Bwoy kwenye mtandao wake wa Instagram. What's happening? Nadhani kwamba pia unaweza ka drop kwenye comment section ukatuambia. Unaona hii itakuwa ni mbinu nyingine, strategy nyingine ya kuleta project nyingine baada ya kuachia hii kazi ya Raha, ama itakuwa ndio hivyo kitumbua kishaingia mchanga. Maoni yako ni gani? Hebu unaweza ka drop kwenye comment section ukashare na mimi, mazingira yakakaa vizuri kama kawaida. Mimi hapa najulikana kama Kunta Kinte Babe la Babe Rama K ukipenda.